Mambo vipi mtazamaji, hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, siku ya leo imekuwa ni siku ambayo Wakenya wameweza kuadhimisha siku ya Madaraka Day, ambapo viongozi mbalimbali wa kitaifa na vile viongozi wa makatuzi wameweza kufanya hafla mbalimbali maeneo yale na kwenye kaunti zao. Lakini swali ambalo lina Wakenya wanaendelea kujiuliza ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wamekuwa wapi? Ndio swali ambalo kila Mkenya anajiuliza. Na pia penyenye zinasema kwamba hii leo Rais William Ruto aliweza kuongoza hafla hiyo katika eneo la kule uwanja wa Moi kule maeneo ya Embu, na taarifa ambazo tulikuwa tunafuatilia ni kwamba huenda Rais William Ruto alikuwa amewaalika Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na pia kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kuhudhuria hafla hiyo, lakini viongozi hao hawajaonekana mahali popote. Je, ni ishara kwamba labda Uhuru Kenyatta haelewani naye Rais William Samoei Ruto na vile vile yule ambaye kinara wa Azimio la Umoja labda huenda wataweza kuzungumza baadaye? Ni swali tu ambalo kila Mkenya anajiuliza, Raila Amolo Odinga na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta wako wapi kwa sasa na mbona hawakuweza kuhudhuria hafla ya leo kuhusiana na siku ya Madaraka Day ambapo kiongozi wa taifa na vile vile viongozi wa mataifa mengine kutoka mataifa ya kigeni akiwemo rais wa taifa la Comoros na vile vile viongozi wengine na wameweza kuhudhuria hafla hiyo ambayo imeweza kuongozwa na rais wa sasa William Samoei Ruto. Lakini kuna maswali ambayo Wakenya wanajiuliza, Raila Amolo Odinga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta wamekuwa maeneo yapi na je, wamekuwa wanafanya nini? Tutakuwa tunakufahamisha msikilizaji na mpenzi mtazamaji kwenye habari zetu za hapo mbeleni, lakini la msingi kwa sasa endelea kusubscribe ndani ya Bambika Media 254 na vile vile kama hujaweza kucomment, achilia comment kwako pale chini ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri tena zaidi.